Hii shela umelionaje?
Ah, yes, Nzuri sana mpenzi wangu.
Zuri, litanipendeza. Ehe.
Unajua kuchagua.
Kwa hiyo suti unavaa rangi gani sasa?
Ah, hapo suti inabidi nivae ya rangi ya blue.
Blue.
Yeah, itametisha.
Utaweka na kiua kwenye hapa hivi.
Ehe. Ah, kama mnaona mpenzi wangu.
Asante.
So, Kitu ambacho kingine ambacho nimekifikiria mpenzi wangu, ili nisiondoe aibu mbele za sherehe, watu umati wa watu wengi, maskari watakuwa wamejaa pale wengi sana.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sasa cha msingi, kwa sababu wewe ni mzito, mnene mwenye shape lake. Unajua MC hao wana matatizo yake. Wataweza kusema kwamba sasa bwana harusi ni wakati sasa wa kumnyenyua mke wako, umzungushe mara tatu hivi. Sasa na mimi unavyojua siwezi nikakunyenyua, lakini wewe unaweza ukaninyenyua ukanizungusha hata mara 10.
Ndio.
Umeona? Sasa nikawaza vipi nikupeleke pale kambini kwetu jeshi. Wakufanyie nani mazoezi pale, ufanye gym, ufanye mazoezi ili kichula chula ruke ili upunguze ili shepu lako. Unaonaje mpenzi wangu? Lipungue ili niweze kukubeba vizuri. Kweli kabisa mpenzi wangu, unaonaje?
Sasa
Ili shepu lipungue ili.
Sawa, sawa. Sasa ni hivi, unasikia? Kwa sababu ya hayo unipeleke kambini, sijui nikaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kupungua babangu. Mimi naomba tu mimi na wewe basi tusifunge hiyo ndoa. Tubaki tu hivyo wapenzi. Hiyo ndoa tuachane nayo sasa.
Sasa kwa nini?
Kwa unataka unikodeshe? Haya, au wembamba au kuona ambao unaweza kuwabeba. Tuongee tu ukweli. Si uliona? Hilo kanitaka kibonge mimi. Manyama uzembe si ulinitaka? Ah, leo nataka nipeleke kambini wakanikodeshe kwa sababu gani? Ah, hiyo ndoa sifunge wala yani sitaki tena. Tena naondoka zangu. Naondoka hivi.
Baby. Baby. Aya, nimeyakanyaga.
Allah.